Yesu asifiwe sana. Ndio, karibu sana ndugu mtangazaji. Hapa ni Mfyome Revival Church na hapa ndo ofisini na kanisa liko hapa hapa, kwa maana ya kwamba kuna watu wengine wanakuwa mbali na kanisa, lakini ashukuriwe Mungu kwamba sisi tuko hapa hapa kulingana na mazingira jinsi tulivyo. Na kwa majina yangu mimi naitwa Ephraim Mahondo na mimi ndo mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu anaendelea kutupigania. Kilichopo mpaka sasa ninavyozungumza na wewe, tuko kwenye kijiji hiki cha Mfyome, tumeingia mwaka 2009, 2012, no sorry, 2012 mwezi wa 9, na mpaka sasa tuko kwenye mwaka wa 9 hivi tunaendelea kumtumikia Mungu mahali hapa.
Mchungaji aliyekuwepo hapa alikuwa anaitwa mchungaji gani?
Alikuwa anaitwa jina la kwanza nimesahau, lakini anaitwa Mwandambo, ndio ambaye alikuwepo hapa.
Okay. Na wakati anakukabidhi kanisa ni kwamba mlikabidhiana kiuongozi, kwa maana kwamba mlifika section au jimbo ndo akakukabidhi au ilikuwaje?
Ilifika section, ilifuata utaratibu kabisa, alafu baadaye yeye akaenda huko anakotakiwa kwenda, alienda mbele zaidi sehemu ile inaitwa Pawaga, mimi nikabaki hapa.
Okay. Na wakati unakabidhiwa kanisa ilikuwa na washirika wangapi?
Walikuwepo washirika 70.
Okay. Baada ya kukabidhiwa kanisa kitu gani kiliendelea?
Huduma ikaanza sasa rasmi, na huduma baada ya kwenda, kitu ambacho kimejitokeza ni kwamba kuna watu ambao walikuwa wanatokea mbali na eneo hili. Sehemu nyingine walikuwa wanatoka saa 1:30, masaa 2. Mungu akatupa neema tukawa tumefungua matawi. Tumefungua tawi la kwanza. Kuna watu 17 walikuwa wanatokea kule. Kwa hiyo 18, sorry, 18 wakawa wanatokea kule, wakawa wameendelea kule na Kiwele kule.
Wanatokea wapi?
Kwa hiyo wakaendelea kule mpaka sasa, na ni kanisa ambalo sasa lina watu wengi tu.
Oh, Yesu ametenda, ametenda. Usifuni jina.
Yako ni mchungaji wa kanisa hili, atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, pia atakwenda kufahamu machache ambayo yanaendelea katika kanisa hili. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukutambue kwa majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina yangu ninaitwa Baraka Milchon Sanga. Nipo hapa Kiwele TAG na kanisa letu lipo katika mkoa wa Iringa, lakini TAG Kiwele, neno Kiwele limechukua jina la kata, kwa hiyo linaitwa TAG Kiwele. Niko mahali hapa.
Okay, mahali hapa una muda gani unachunga hili kanisa?
Mahali hapa nina muda, nimeanza mwaka 2015 na mpaka sasa ni takriban kama nina miaka 6 kwa ajili ya utumishi mahali hapa.
Okay, na kanisa hili wewe ndio mwanzilishi wa hili kanisa?
Mimi ni mwanjilishi chini ya mchungaji wangu Pastor Ephraim Maondo ambaye kwa sasa yuko pale Mfyome.
Okay, kanisa lako lina washirika wangapi?
Kanisa langu maximum mpaka sasa ukijumlisha kati ya watu wazima na watoto kuna watu wasiopungua kama watu 68 kwa sasa.
Okay, Mungu akubariki sana.
Amina.
Una yapi ya kuambia wale ambao wanakutazama kupitia channel hii ya NYTV ambao yamkini Kiwele hawaifahamu, lakini kupitia channel hii wameifahamu na wamekufahamu?
Ya mambo ninayo kuwa nayo kwa ajili ya kuweza kueleza kwamba Kiwele huduma bado ipo, na niwakaribishe na wao pia wakiona umuhimu kwa ajili ya kuweza kufika mahali hapa waje ili tuweze kushirikiana kwa ajili ya utendaji wa kazi ya Mungu.
Tunamshukuru Mungu baada ya kufika hapa kwamba changamoto, uwezo wa kuepa changamoto, lakini pamoja na changamoto Mungu ametusaidia sana.
Amina.
Tumeendelea kuwa na vitu mbalimbali ambavyo vinaleta umoja ndani ya kanisa, na hivyo vitu kwa mfano tumejaribu kuunda kwaya ya watoto imeendelea kufanya vizuri, ambayo iko hapo, na watoto wamekuwa hata wale wa mtaani ambao hawajaokoka na wazazi wao hawajaokoka wamekuwa wakiabudu hapa kwa sababu wamependa ile huduma. Walimu, tunao walimu wazuri sana ambao wanafundisha watoto, wako vizuri sana, na hao wamekuwa sababu ya watoto wengine kuvutiwa huko nje Mpaka wamesha ingia hapa kanisani. Lakini pia tuna kwaya ya wanawake ambayo ni WWK, inaitwa Amani Kwaya, nayo iko vizuri, inafanya kazi vizuri, wamesha rekodi na hata watoto wamesha rekodi, japokuwa bado albamu haijakamilika, lakini wamesha rekodi, na wanawake nao wamesha rekodi, albamu nao haijakamilika, lakini nao wanaendelea kufanya vizuri. Baada ya kukaa tena miezi 6 baada ya kufungua ile kanisa, tukafungua sehemu moja inaitwa Kitapilimwa. Pale Kitapilimwa kulikuwa na washirika, napo ni kijiji cha jirani, walikuwa wanatokea kule alafu wanakuja hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, wewe ni mchungaji wa kanisa gani?
Ni mchungaji wa kanisa la TAG Kitapilimwa.
Hilo kanisa liko chini ya nani?
Mimi ndio mchungaji wa pale, lakini liko chini ya mchungaji Ephraim Maondo.
Okay, una muda gani hapo?
Ni miaka 2 sasa.
Kwa maana kwamba jumla ya makanisa uliyoyafungua au jumla ya matawi ya kanisa mama yako mangapi?
Jumla ya matawi ya kanisa mama mpaka sasa yako makanisa 5.
Okay. Ni vipi kuhusu ushirikiano kati yako na serikali ya kijiji?
Serikali ya kijiji kwa kweli inatupa ushirikiano mkubwa sana. Hao viongozi wetu walioko madarakani wa kijiji hiki wako vizuri. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kwa kweli wanajali sana hata mambo ya kiroho. Kuna viongozi wengine mara nyingi sana unakuta hawataki kabisa mambo ya kiroho, wapo, lakini hawa viongozi waliopo madarakani tuna ushirikiano mzuri sana. Tuliomba eneo, kwa mfano kama Mtwango wametupa eneo na tumelipima, tuna hati kabisa, hati zipo. Lakini pia hata hapa ambapo mimi nachunga kuna kama ekari 7 hivi hapa ambapo tumejenga kanisa, napo tumepewa ni bure, tulipewa bure. Lakini pia pale Kitapilimwa napo tulipewa ekari 1, lakini huku Kiwele ndiko ambako hatujapewa tu, huku tumenunua, na sehemu inaitwa Matembo nako tumenunua.
Habari za leo mwenyekiti.
Salama tu,
Habari za majukumu?
majukumu iko salama, Mungu anasaidia.
Amina. Wewe ni mwenyekiti katika hichi kitongoji?
Mimi ni mwenyekiti katika hiki kijiji.
Ndio.
Hiki ni kijiji ndio.
Tukutambue kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Richard Ruhala, nipo hapa ofisi ya kijiji. Kijiji hiki kina vitongoji 6 hicho ambavyo viko mbali kidogo, kuna kama kilomita kingine kilomita 9, kingine 14. Kwa hiyo kiukweli hapa changamoto tulionayo hapa ni maji. Watu ni wengi lakini maji ni machache sana. Sababu hapa tuna visima ambavyo tunategemea, visima hivi ni vya kuchimba chini, urefu wa kama mita 100, lakini watu population ni kubwa. Lakini hata hivyo yanatusaidia. Hatuwezi kusema yani hali ni mbaya sana, hapana, ila isipokuwa kama maji ni mengi, watu kwa jinsi nyumba zilivyo wanahitaji maji yaweze kwenda, waweze kuingiziwa ndani. Sasa maji hayatoshi. Kwa hiyo changamoto yani ni hiyo tu inayotukabili, lakini kwa upande wa mazao tunayo.
Nipende kufahamu kijiji chako kina makanisa mangapi?
Kijiji changu kina makanisa, ni makanisa 4. Kuna Roman Catholic, kuna Assemblies of God, alafu kuna Lutheran. Kwa hiyo hapa nina makanisa kama yasipo, kwa sababu Mgega kitongoji cha hicho kilichopo kilomita 14 kuna kanisa la RC, lakini pia na kilomita 9 hizi kuna RC, lakini pia kuna Assemblies of God. Kwa hiyo na makanisa yasiyopungua 9 hivi.
Kwa hiyo makanisa yaliyotawala katika kitongoji chako au vitongoji hivi ni yapi? Ni ya Romani, ni ya Assemblies au ni ya KKT?
Hapa kwa kijiji hiki Nafikiri Assemblies of God na yenyewe ina maeneo mengine ya wamenunua, mengine wamepewa na serikali. Kwa hiyo ukiangalia Romani wao wana matawi matatu. Wana hilo hiyo hii nani hiyo nani hii head office kwa hapa kijijini. Lakini pia wana tawi Mgega. Kwa hiyo wao kama ni sehemu tatu hivi, lakini huku ukiangalia nani Assemblies of God wana maeneo kama manne hivi, kwa sababu kuna hapo ambapo wanaendelea kunani kuabudu sasa hivi, lakini wana eneo lingine, lakini pia hata kuna eneo lingine. Juzi juzi mimi kama mwenyekiti wa kijiji niliwaangalizia baada ya kuona kuna watu eneo la Makota wanastahili kupata huduma, ni mbali huko. Kwa hiyo nilikaa na mchungaji, nikawaambia na halmashauri ya kijiji, nikawatafutia eneo nalo pia wanaweza wakawa wanaweza wakipata wadhamini, au na sisi au ni sisi wenyewe tunaweza tukajichanga, tukaona ni namna gani, kwa sababu serikali na yenyewe inajali sana makanisa, kwa sababu makanisa ndiyo yanayofanya watu wawe na amani na kumtii kiongozi, kwa sababu bila kanisa haiwezekani. Na niko bega kwa bega, kwa sababu ninaamini kabisa. Kwa mfano TAG, mimi niseme tu ule kweli, TAG ni watu ambao wao yani wanaona kama hawategemei sana wafadhili, yani wao kama wao ni nguvu zao. Kwa hiyo mimi mwenyewe wakati wanakuwa na ujenzi, mimi mwenyewe mama yangu anasali pale. Kwa hiyo wakati wanakuwa na ujenzi, mchungaji wao anawaambia mchungaji, yani rohoni kabisa huwa naona siwezi kutoa, siwezi kwenda kupeleka kitu RC wakati wale wana uwezo zaidi. Kwa hiyo mama mangu mimi mzazi anasali hapo kwenye Assemblies hiyo. Mimi ninawaamini kwanza kiongozi mwenzangu ambaye ni Bwana Ephraim Mahondo. Ephraim Mahondo alifika hapa, na ni kweli nilikuwa kiongozi huko nyuma na mwaka wa 7 sasa hivi, lakini kati ya viongozi waliofika pale nimekuwa nina imani na Ephraim Mahondo, lakini pia huwa ninaamini kabisa kwamba Ephraim Mahondo pale anajitahidi, hapana kitu, ila yeye anajitahidi kwa uwezo wa Mungu. Sasa na mimi mwenyewe kiukweli niseme tu ule ukweli kirohoni, kanisa lile nalipenda na ninalipenda sana, licha kusali mama pale, lakini tu roho yangu mimi imeamua kwamba hawa watu hawana hazina. Kwa hiyo kama hawana hazina, kwamba ina maana Roman Catholic wao yalikuwa ni madhehebu ya kwanza, na ukiangalia kwenye na Lutheran wao wana maeneo makubwa kuliko kanisa la TAG, kwa maana TAG haikutambulika zamani kwenye uongozi wa nyuma. Kwa hiyo mimi nikalifikiria lile, na ndio maana sasa nikaenda sehemu nikaona lile kwamba hawa watu TAG ilikuja nyuma sana kutambulika kwamba lenyewe na lenyewe linatoa msaada wa kiroho. Kwa hiyo lilipewa eneo dogo. Sasa na mimi nikaona kwamba niondoe ile dhana kwamba hawa watu hawakutambulika. Sasa kwa sababu mimi nina imani na ni kiongozi, kwa hiyo nikasema mchungaji, yani piga ua lazima, kwa sababu ukitaka kuangalia pale eneo lile la Makota, eneo la Makota walikuwa wakipanga panga.
Nani kiongozi?
Sasa leo wanaondoka bwana, hapa mmeshaanza kupazoea mno, ondokeni tena. Wanaenda wanakaa tena, wanaazima hapa, wanajenga kanisa tena, hapa ondokeni. Kwa hiyo lile mimi limenifanya niweze kusema kwamba hawa watu wana changamoto ya ardhi. Sasa watapanga mpaka lini? Na hivyo kuja hatimiliki hapo sasa ndo yani hawakupewa hata nafasi ya kuendelea na lile kanisa pale. Bwana ondokeni, sisi tunani. Kwa hiyo mimi nikawa naumia sana kirohoni. Lakini baadaye nikakaa nikasema hivi eneo hili nikaliangalia, nikamuita mtu mmoja hivi, nikamwambia bwana mjumbe, twende sehemu fulani, nataka kuwapa TAG eneo. Kweli sikutumia halmashauri, lakini ni maeneo ambayo mimi kama ni msimamizi wa ardhi niliona eneo liko wazi, liko jirani na mimi, na mimi nikawa nimeshakata huko, nikawa nimekuacha, lakini nikaona, nikamuita mchungaji, tukaenda mpaka pale. Mchungaji, hapa patoshi, hapa fai.
Akasema bwana hapa panafaa. Nikamwambia tena pana miti hapa na nini, mtaendelea kuna, akasema panafaa. Kwa hiyo mimi TAG kwa kweli naipenda, naipenda sana. Mimi sina, yani nasema TAG watatumia uongozi wangu pale kitu ambacho mimi ninacho TAG nitawapatia, labda waombe kitu ambacho mimi nitakuwa sina serikalini.
Watazamaji wetu, huyo ni mwenyekiti wa kijiji ambaye ameeleza machache jinsi ambavyo amemsaidia mchungaji Ephraim Maunda ambaye yuko katika kanisa hili la Mfyome Iringa kuweza kuwapatia kiwanja. Ni viongozi wachache ambao wanatambua huduma ya kiroho, lakini huyu ameweza kutambua.
Kwa hiyo ushirikiano kati ya viongozi na viongozi wa kijiji na kanisa uko vizuri sana.
Nikupongeze sana mchungaji, hongera sana kwa huduma njema ambayo kwa kweli huku ni mbali, huku ni mbali, na pia nimeyatembelea makanisa nimeyaona yako mbali, watu walikuwa wanatoka mbali, lakini Mungu akubariki kwa kuweza kuwasogezea huduma karibu, huduma za kiroho. Pengine mchungaji, nimeona kuna kazi za kijamii ambazo nimeona mkizifanya, ikiwa ni pamoja na kwamba mnalo jengo zuri hapa, lakini naona una maono ya kujenga kanisa lingine. Kwa mtazamaji wetu anayekutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV, unamwambia nini kuhusiana na huduma ambayo yuko huku mkoa wa Iringa?
Okay. Kwa kweli tunajenga jengo jingine kwa sababu zamani serikali yetu ilikuwa inatenga kati ya jamii na taasisi binafsi au tuseme kwa ujumla taasisi. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba hapa tukawa tumetengewa, kuna shule, kuna zahanati, kuna eneo la makanisa. Kwa sasa kuna umbali, mtu mpaka afike huku kumekuwa na umbali. Kwa hiyo tukajiongeza, kama msemo ambavyo wanasema Waswahili kwamba kuna kujiongeza, basi tukajiongeza, tumeanza kujenga lile jengo kama vile ambavyo umeliona ndugu mtangazaji. Sababu kubwa ambayo imetufanya tufanye vile ni kwa sababu ya umbali. Tunataka tuwafikie, hii ni huduma, tunataka tuwafikie watu kwa karibu ili tuwape huduma kwa karibu. Ndicho kitu ambacho kipo.
Na hilo kanisa ambalo unalijenga unategemea litabeba washirika wangapi?
Hili kanisa ni watu 500. Ni kanisa la watu 500 ambao watakuwa wamekaa, ndio kitakuwa ndio kipimo chake, watu 500.
Okay. Na nimeona kama lilikuwa limezingirwa na majani, inaonekana limekaa muda mrefu. Nini kisababisho cha kufanya likae muda mrefu namna hiyo?
Ya, kwa kweli kuna miaka miwili hatujaligusa kabisa, kulingana na mazingira ambayo yalikuwepo hapo katikati, hatujaligusa kabisa kwa maana halisi ya kukosa fedha. Lile jengo ni kubwa na linahitaji milioni nyingi, na mpaka pale ambapo tumefikia pale tumeshatumia 2,200,000. Kwa hiyo kule kuliko baki bado ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kiwepo pale ili tuweze kufanikisha hili zoezi. Sasa kwa ujumla wake, tatizo kubwa la jengo lile kukaa sana ni uchumi. Ni uchumi.
Okay. Na ni mipango gani ambayo sasa mmeipanga ili kuhakikisha jengo lile linakamilika?
Mipango tuliyoipanga mpaka sasa ni kwamba kwanza tunafanya vibarua. Ndugu mtangazaji, kama vile ambavyo umeona, tunafanya vibarua kwa nguvu zote na tumeshikana na kanisa kwa kweli limeshikana. Tuna umoja ambao sio wa kawaida, na mpaka watu wanafika mahali wanashangaa. Lakini pia tuna michango ya mtu mmoja mmoja. Lakini ikitokea kama ndugu mtazamaji ambao unatutazama ukaona kwamba ufanye kitu, basi unaweza ukafanya kitu na Mungu atakubariki ili tuweze kumalizia lile jengo. Lile jengo nzuri ambalo unaweza kaabudu mtu wa aina yoyote. Akija mbunge ataabudu, akija waziri ataabudu, hata akija rais ataabudu, maana lile jengo kwa ujumla wake ni nzuri. Ya, pamoja na kazi ambazo nazifanya, lakini ndani ya moyo wangu Mungu ameweka mzigo mzito Kwa ajili ya kuwafikia watu ambao hawajafikiwa. Sasa kazi ambazo tunazifanya, nafikiri ndugu mtazamaji unaweza ukaona hali halisi jinsi ilivyo kwamba makanisa mengine yako umbali mrefu sana, lakini natembea kwa mguu. Sasa kile kitendo cha kutembea kwa mguu kwa kweli mara nyingi kinachelewesha, alafu pia kuna hali ya kuchoka sana. Mimi ombi langu, kama kuna mtu yote unaweza ukawa unasikia mzigo, ombi langu ni hili. Naomba kama kuna mtu yote anaweza kawa na pikipiki au anaweza katusaidia hata kutusapoti tujenge majengo mazuri kwa ajili ya wale washirika waweze kuabudu mahali pazuri, tutashukuru sana kwa kweli. Lakini mzigo wangu haswa, mimi ninatamani nifike, yani nifikishe injili kwa hao watu ambao kwa hali ya kawaida si wachungaji wengi ambao wangependa kuingia kule kwa sababu ya mazingira. Mimi naweza nikatembea masaa mawili kwenda huko kwa mguu. Hii pikipiki ambayo tulikuwa natumia na mwandishi wa habari hii tumekodi tu, lakini ukweli kama ningepata usafiri, kazi ya Mungu ingeweza kwenda kwa haraka. Si hivyo tu, lakini pia natamani nipate namna nifungue nasari ili mambo yaweze kukaa vizuri kwa ajili ya hawa wafugaji. Hawa wafugaji hawa ni watu wazuri sana, wakisoma, wakielimika, ni watu wazuri sana ambao wangefanya mambo makubwa. Nimeona, nimekuwa na dada moja ambaye nimekuwa naye hapa, alitaka kuozwa, lakini mpaka sasa hivi yuko form 6 anasoma kule Moshi. Yaani ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni jamii ya Kimasai alikimbilia huku ili kuweza kumpa msaada. Nimeona kwamba tukipanda mbegu kwa hao watu na wao watakuwa ni watu wazuri tu kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini pia hata kwa ajili ya maisha ya kawaida. Mungu wa mbinguni akubariki sana kama utaguswa kufanya kitu cha aina yoyote ili ya kwamba umisheni huu uendelee zaidi na zaidi. Tunaomba support yako na Mungu wa mbinguni atakubariki. Atabariki kazi ya mikono yako, atabariki chochote ambacho nakifanya, kwa sababu umeifanya kazi yake. Na hakika kabisa na mimi nitaendelea kuombea kwamba Mungu wa mbinguni aendelee kukuinua na kubariki chochote ambacho nakigusa kwa ajili ya kupata riziki ya kila siku. Mungu wa mbinguni akubariki.